Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha Jahazi la Michezo. Mezani hapa leo nina msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, huku kinara mpaka kwa sasa ni Manchester City katika michezo 23 leo kushacheza pointi 53 ndio alizozikusanya, huku wa mwisho bado ni Sheffield United katika michezo yenu 24 pointi alizokusanya ni 11 tu. Huyu Sheffield United na yuko wa mwisho timu ya 20 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Kama bado hujasubscribe, neno zuri hilo jekundu hapo limeandikwa subscribe, kwa Kiswahili limeandikwa fuatilia, unakuwa wa kwanza kuwa na habari hizi kila siku. Mezani hapa nina msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, huku kinara akiwa top of the league ni Manchester City katika michezo 23 aliyokwisha cheza pointi ni 53 ndizo alizokusanya Manchester City katika michezo 23 aliyokwisha yeye cheza pointi amekusanya ni 53 na akiwa bado ni kinara wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL chini ya kocha wake mkuu huyo ni Pep Guardiola, Muhispania huyo aliyo na mafanikio makubwa katika soka, mwambani soka. Baada ya kutoka kule Bayern Munich, basi moja kwa moja alikabidhiwa Manchester City na sasa ni miaka kadhaa anatembea vizuri kabisa huyo Pep Guardiola na timu yake ya Manchester City. Kwa sasa katika michezo 23 aliyokwisha cheza ni pointi 53 ndio alizokwisha kusanya mpaka saizi huyu Pep Guardiola na timu yake kutoka kule katika dimba lao la Etihad Stadium ni Manchester City. Nafasi ya pili imewaendea Manchester United hawa chini ya kocha wao ni Ole Gunnar Solskjaer wenyewe baada ya kucheza michezo 24 pointi alizonazo mpaka sasa alizokwisha kusanya ni 46. Huyu ni Manchester United na kocha wake huyo Ole Gunnar Solskjaer. Michezo 24 pointi alizokusa kusanya mpaka sasa ni 46. Nafasi ya tatu inawaendea Leicester City chini ya kocha huyo Brendan Rodgers, wenyewe wamekwisha cheza michezo 24 mpaka sasa na pointi walizokwisha kusanya ni 46, sawa sawa na Manchester United michezo na sawa kwa pointi. Nafasi ya nne imewaendea Chelsea, walishacheza michezo 24 pointi walizonazo ni 42. Hawa ni Chelsea baada ya kumfukuza kocha wao mkuu Frank Lampard akiwaacha katika nafasi ya 10, kocha mpya kawashusha mpaka nafasi ya 4 kwa sasa katika michezo 24 walishacheza pointi 42 walizozikusanya mpaka sasa. Hawa ni Chelsea chini ya kocha wao huyo mpya kabisa katika msimamo wa ligi huyo nchini England, hawa ni EPL. Chelsea wanashika nafasi ya 4 katika michezo 24 walizokwisha cheza pointi ni 42. Nafasi ya tano imemwendea West Ham United, wagonga nyundo hao kutoka kule London, wakiwa wamekwisha cheza wenye michezo 24 pointi walizokusanya nao ni 42, sawa sawa na Chelsea huku katika ile nafasi ya top 4. Wa kwanza ni Manchester City, wa pili ni Manchester United, wa tatu ni Leicester City na wa nne ni Chelsea. Hao ndio wanakuwa wamefunga ile top 4 ya ligi kuu ya nchini Uingereza ni EPL. Nafasi ya tano imeenda kwa West Ham United katika michezo 24 alizokwisha cheza na pointi alizokwisha kusanya mpaka sasa ni 42. Huku nafasi ya sita vinara mabingwa wa msimu uliopita Liverpool chini ya kocha Jurgen Klopp, hali mbaya msimu huu wakiwa katika nafasi ya sita wakishacheza michezo 24 na pointi walizonazo mpaka sasa ni 40 katika michezo 24. Hawa ni Liverpool chini ya kocha wao Jurgen Klopp, vinara wa msimu uliopita wakiwa na kombe hilo, wakiwa wanalitetea msimu huu, lakini wanaona kabisa wanaliachia, na wakiwa nafasi ya sita msimu huu pointi ni 40 tu katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Nafasi ya saba ameenda kukamata ni Everton mwenye michezo 22 pointi alizonazo mpaka sasa ni 37. Huku nafasi ya nane imeenda kwa Aston Villa, wenyewe wamekishacheza michezo 22 na pointi walizonazo mpaka sasa ni 36. Nafasi ya tisa imeenda kwa Tottenham Hotspur chini ya kocha huyo mkuu Jose Mourinho, wenyewe wamekushacheza michezo 23 na pointi walizonazo mpaka sasa ni 36 na wanashika nafasi ya tisa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL katika michezo 23 aliyokushacheza Tottenham Hotspur, pointi alizonazo ni 36 tu. Huku nafasi ya 10 ikiwaendea hawa ni Arsenal the Gunners. Arsenal the Gunners yeye anashika katika msimamo wa ligi chini ya kocha huyo Mikel Arteta. Arsenal the Gunners anashika nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, au ni Arsenal the Gunners kutoka katika dimba lao la huko Emirates Stadium. Huku nafasi ya 11 imeenda kwa Leeds United, yenyewe kaishacheza michezo 23, pointi alizonazo mpaka sasa Leeds United ana pointi 30.
22 tu na anashika katika msimamo wa 11, msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Nafasi ya 12 imewadondokea Wolverhampton Wanderers, wenyewe wamekwisha cheza michezo 24 katika pointi walizokusanya ni 30 tu, huku nafasi ya 13 iko kwa Southampton, wenyewe wamekwisha cheza michezo 23 na pointi walizonazo mpaka sasa ni 29 tu, huku nafasi ya 14 imeenda kukamatwa na vijana kutoka London, hawa ni Crystal Palace, wenyewe wamekwisha cheza michezo 24 na pointi walizonazo mpaka sasa Crystal Palace ni pointi 29 tu na wanashika nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Kama bado hujasubscribe, neno zuri jekundu ile limeandikwa subscribe, basi unakuwa pamoja na michezo hii kila siku. Mezani ni jahazi la michezo na kipindi ni msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza, huku tuko nafasi ya 14 ambayo imekamatwa na Crystal Palace katika michezo 24 aliyokwisha cheza, pointi ni 29 ndizo alizokwisha kusanya. Nafasi ya 15 imeenda kwa Brighton Hove Albion, wamekwisha cheza michezo 24 wenyewe point walizokusanya ni 26, huku nafasi ya 16 imewadondokea wa Burnley, wamekwisha cheza michezo 23 na point walizonazo mpaka sasa ni 26, huku nafasi ya 17 imeenda moja kwa moja mpaka kwa Newcastle United katika michezo 24 waliokwisha cheza, point ni 25 tu ndizo walizokwisha zikusanya. Nafasi ya 18 imeenda kwa Fulham, wenyewe wamekwisha cheza michezo 23 na point walizokwisha kusanya mpaka sasa Fulham hawa ni pointi 18 tu, huku nafasi ya 19 imewadondokea moja kwa moja hawa West Bromwich katika michezo 24 walishokwisha cheza na pointi ni 13 tu ndizo alizokwisha zikusanya. Nafasi ya mwisho imeenda kwa Sheffield United michezo 24 pointi 11 na yuko nafasi ya mkiani wa 20. Deadline ni kuanzia 18 ambapo ni Fulham, West Brom hao wanashuka moja kwa moja katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Katika nafasi zao zinawaruhusu ni nafasi ya 18, 19 na 20, hao wanashuka daraja moja kwa moja, ambapo nafasi ya 18 tunamuona kuna Fulham, nafasi ya 19 tuna West Brom na nafasi ya 20 ni Sheffield United. Wako kwenye hali mbaya kabisa huku Fulham wakiwa na michezo 23 point 18, West Brom michezo 24 point 13 na Sheffield United michezo 24 point ni 11 tu katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Ndio nilionao mezani hapa, huko kinara mpaka kwa sasa ni Manchester City mwenye michezo 23 point alizonazo mpaka sasa ni 20, point alizonazo michezo 23 point alizonazo ni 53. Nyuma ya Manchester United ya wenye michezo 24 point walizonazo ni 46 tu katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza, huku nafasi ya tatu ikikamatwa na Leicester na nafasi ya nne ikikamatwa na Chelsea katika michezo 24 aliyokwisha cheza pointi ni 42. Kwa hiyo nafasi ya pili na watatu wanalingana pointi na watatu na wanne wanalingana pointi mpaka watatu na wanne wanalingana pointi hawa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Huko top 4 kuna Manchester City, Manchester United, Leicester na Chelsea. Msimamo uliokuwa kwa sasa wa mwisho inamuonyesha ni Sheffield United akifuatiwa na West Brom nafasi ya 19 na nafasi ya 20 ni hawa wanajiita ni Fulham mwenye michezo 23 point walizonazo ni 18 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Hapa niko nakuletea aliyeshika nafasi ya kwanza ni mpaka ya mwisho nafasi ya 20, kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 20 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Huku nafasi ya kwanza tunamuona top of the league ni Manchester City, nafasi ya pili imeenda kwa Manchester United, nafasi ya tatu imeenda kwa Leicester City, nafasi ya nne imekwenda kwa Chelsea na ndio wanaunga top 4. Nafasi ya sita imeenda kwa West Ham United, nafasi ya sita imeenda kwa Liverpool, nafasi ya saba imeenda kwa Everton, nafasi ya nane imeenda kwa Aston Villa, huku nafasi ya tisa ikienda kwa Tottenham, nafasi ya 10 ikienda kwa Arsenal, the Gunners chini ya kocha Mikel Arteta, na ndio wanafunga ile top 10. Nafasi ya 11 imeenda kwa Leeds United, nafasi ya 12 imeenda kwa Wolverhampton Wanderers, nafasi ya 13 imeenda kwa Southampton, nafasi ya 14 imewadondokea hawa, nafasi ya 14 moja kwa moja ikienda kwa hawa, nafasi ya 13 ikienda kwa Wolverhampton, nafasi ya 14 ikienda kwa Crystal Palace, nafasi ya 15 ikienda kwa Brighton, nafasi ya 16 ikienda kwa Burnley, nafasi ya 17 ikienda kwa Newcastle United, nafasi ya 18 ikienda kwa Fulham na nafasi ya 19 ikienda kwa West Bromwich, nafasi ya 20 akishika Sheffield United katika michezo yake 24 alishokwisha cheza na pointi alizokusanya mpaka sasa Sheffield United ana pointi 11 tu na yuko hatarini kabisa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza kushuka daraja. Fulham, West Brom na Sheffield ndio walio katika alama nyekundu ile. Huko top 4 kule kuna Manchester City, Manchester United, Leicester City na Chelsea. Katika michezo yao walishokwisha cheza ni 24, tofauti kwa Manchester City mwenye michezo 23, mchezo mmoja mkononi, ila point alizonazo mpaka sasa ni 53. Hapa niko nakuletea ni msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, huku kinara mpaka sasa ni Manchester City katika michezo 23 alikwisha cheza pointi ni 53. Basi tukutane tena wakati mwingine katika kipindi chako cha Jahazi la Michezo hapa. Shukrani sana.